Ni mapenzi, hakuna kitu kingine. Mume wangu kashindwa kunionyesha mapenzi, hata nikamuonesha mapenzi shemeji yangu.
Mm.
Sisi hapa siku hizi hakuna ushemeji, tunakulaga.
Mm.
Yaani sisi hapa hatuna ushemeji, tunakulaga. Kwa hiyo shemeji akija kwako, akija kwako wewe, huyo mume wako wewe, akija kwangu na mimi pia mume wangu, japokuwa shemeji, tunagawana majukumu. Mbaki kizuri kuwa na nduguyo. Shemeji yangu nimeona shemeji yangu pambe, shemeji anavutia, ana vile vitu vyangu, ana vile vitu vyangu anavyo, ana six pack za maana.
Mm. Hii.
Mimi ni nani nikatae? Shemeji nipata basi unanichatisha mimi nakataa, siwezi kukataa. Siku hizi hatuna ushemeji, tunakulaga, tunalamba, yani tunapita nao. Shemeji ukimuona umemuelewa ndugu yangu, usijibane, sema, funguka. Usije ukapata matonze sibule ukafa na kihoro, ukaondoka kabla hata muda wako kuondoka duniani. Yaani wewe baruza, kandamiza, pita naye. Shemeji akutuma message usiku wa manane, anataka nini? Message zenyewe zinajieleza tu. Message zenyewe zinajieleza. We nani ubishe? We nani ukatae? Jamani, usiukondeshe moyo. Upe kitu moyo, moyo unapenda. Upe radha, moyo wako unataka nini? Mashemeji wenyewe anajua huyo mimi shemeji yangu. Na wewe unajua shemeji kwa nini anakuchatisha? Basi mjiongeze. Sio mnakaa kaa tu mnatia oh mimi shemeji yangu.
Halima.
Kwani hajajua kama shemeji yako?
Halima.
Eo.
Sasa ndo msha chat chat hivyo, mumeo akaona mnavyochati.
Mume wangu akiona na aone tu. Kawaida. Unaambia ukishika simu ya mkeo, ukipekenyua lisilo kuhusu, utakutana na linalokukera.
Eh? Rudia hapo.
Ukipekenyua simu ya mke wako, basi utakutana.
Mm.
Yaani unapekenyua kile mambo yasiyokuhusu, utakutana na kitu kinachokukera.
Mm.
Ndio iko sasa.
Mm.
Mkikutana na vitu vinavyowakera, vinavyowasakala moyo katika moyo wenu, msituulize umeshika simu yangu ya nini.
Mm.
Ikiwa